Ndugu zangu, Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kilimanjaro, kama alivyosema meneja wetu, leo tunafungua rasmi wiki ya shukrani kwa walipa kodi. Lakini wiki hii kilele chake kitakuwa ni tarehe 25 ambapo tutahitimisha shughuli zote ambazo zimepangwa kufanyika ndani ya wiki hii. Ndani ya wiki hii, kama alivyotangulia kusema, TRA itapata fursa ya kukutana na wadau mbalimbali ili kubadilishana mawazo na uzoefu kwa ajili ya kuboresha huduma zake. Ni sehemu gani ambayo huduma ziko vizuri na ni sehemu gani kuna changamoto, ili kwa pamoja ziweze kutatuliwa. Lakini pia ndani ya wiki hii, kwa ratiba ilivyopangwa, ni kwamba TRA watatoa pia shukrani nyingine kwa kutoa misaada katika maeneo mbalimbali. Hili ni jambo la faraja sana kwa misaada hiyo ambao watatoa katika vituo mbalimbali ili kuonyesha shukrani na mchango wao katika jamii ambayo wanaendelea kuihudumia. Lakini pia itatumia nafasi hii kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya kodi. Na hapa kipekee naomba nichukue nafasi hii kuupongeza sana uongozi wa TRA mkoa wa Kilimanjaro kwa makusanyo ambayo yaliyopatikana kwa mwaka wa fedha 21/22 ambapo waliweza kukusanya bilioni 227 sawa na asilimia 108 ya lengo la kukusanya bilioni 210. Tunatambua kwamba haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi nzito, lakini kwa sababu ni dhamana ambayo mko nayo, mmeitendea haki serikali yenu. Kwa hiyo mnastahili pongezi sana. Lakini pamoja na pongezi hizo, naomba sana sana pongezi hizi tuzipeleke kwa walipa kodi, kwa sababu kama na wao wasingejitoa kulipa kodi hii, tusingekuwa na cha kusema katika siku kama hii ya leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro kwa namna wanavyoitikia wito wa kulipa kodi kwa hiari. Tunalipa kodi bila shuruti, na huu ndio uzalendo ambao tunahitaji tuuone katika maeneo mbalimbali. Lakini pia TRA, kama mlivyosema kwenye taarifa, katika kipindi kifupi cha Julai mpaka Oktoba mmeweza kukusanya zaidi ya bilioni 89.48 wakati lengo lilikuwa ni kukusanya bilioni 82. Kwa hiyo kwa mwenendo huu tunaona kabisa hata mwaka huu wa fedha 22/23 utakuwa na uwezekano mkubwa wa kuvuka malengo ambayo tuliyojiwekea. Kwa hiyo hongereni sana na tuzidi kuchapa kazi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo hatuwezi kuwa na maneno mengi sana kwa sababu ndio ufunguzi wa wiki ya kuwashukuru. Lakini yako mambo machache ambayo ningependa niendelee kusisitiza kwa wafanyabiashara pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwanza, ninapenda kuwahimiza wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro kuendelea kulipa kodi zao kwa hiari kwa ajili ya ustawi mzima wa nchi yetu. Pia tunatakiwa kulipa kodi kwa wakati, licha ya kwamba tunalipa kwa hiari, lakini pia tulipe kwa wakati kodi hizi ili tuweze kuondokana na zile adhabu ambazo tunazopewa ambazo kibiashara haziwezi kuleta afya. Kwa hiyo wito wangu ni waombe sana wafanyabiashara tulipe kodi hizi, lakini tulipe kodi kwa wakati ili tuweze kuepukana na faini ambazo zisizokuwa za lazima. Lakini jambo la pili, kuna wale ambao tunasema ni wadaiwa sugu na TRA, na kwa utaratibu wa sasa, kwa sababu tunataka mtu alipe kodi bila shuruti, TRA imefungua dirisha la kukaa nao wale ambao wanaodaiwa na kufanya majadiliano na kuwekeana mikataba ya namna nzuri ya kulipa yale madeni yao. Niwaombe wale wafanyabiashara watumie nafasi hii kukaa na wataalamu wetu wa TRA kupitia changamoto zao na mwisho wa siku kuweka mikataba ya namna nzuri ya kuweza kulipa yale madeni yao. Lakini la tatu ambalo pia ningependa kulisema, viko vitendo vile vya biashara za magendo ambazo sio biashara nzuri na wala sio biashara salama, na wala hatuna ulazima wa kufanya biashara za magendo, kwa sababu biashara hizi zinarudisha nyuma sana uchumi wetu. Lakini pia bidhaa ambazo tunazoziingiza kwa njia za magendo hatuna uhakika na usalama wake.
Kwa hiyo tunaweka hatarini maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo niwaombe sana, tuachane na biashara hizi katika maeneo yetu, na kila mmoja afanye biashara kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ambazo zilizowekwa. Lakini jambo jingine pia nitoe wito wa matumizi ya mashine za EFD kwa wafanyabiashara, lakini pia na hata wale wateja wetu. Tujenge utamaduni pale tunapokwenda kupata huduma katika maeneo mbalimbali, tujitahidi sana kudai risiti, na wewe mfanyabiashara toa risiti halisi kulingana na kiwango cha bidhaa ambayo uliyouza. Wako baadhi yetu, mtu anakwenda kununua bidhaa unakuta ni ya shilingi 30,000, lakini anakubali kupewa risiti ambayo inaonyesha bidhaa ile ya shilingi 10,000. Huu ni wizi kama vile ulivyo wizi mwingine. Kwa hiyo nitoe wito tujiepushe na vitendo vya namna hii ambavyo vinarudisha nyuma jitihada za serikali yetu inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu fedha hizi ambazo tunakusanya ndizo fedha ambazo tunazipeleka katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunapeleka katika sekta ya afya, tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya, tunajenga hospitali za wilaya, lakini tunapeleka katika sekta ya elimu, tunajenga madarasa, tunajenga nyumba za walimu, tunajenga hosteli kwa ajili pia ya watoto wetu. Lakini pia tunapeleka katika miundombinu mbalimbali, barabara za lami ambazo tunazoziona na sisi wote tunakuwa ni mashuhuda. Fedha zake zinatokana na kodi zetu ambazo Watanzania wanalipa. Kwa hiyo unapolipa kodi unachangia maendeleo ya nchi yako, na hakuna nchi duniani ambayo isiyotoza kodi. Nchi zote duniani zinatoza kodi ili ziweze kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa hiyo rai yangu naendelea kusisitiza, tulipe kodi kwa hiari bila shuruti, na wala tusitumie mabavu katika kukusanya kodi hizi kama viongozi wetu wanavyoendelea kutuasa. Lakini na sisi wafanyabiashara tuwe mstari wa mbele pia kuelimishana sisi wenyewe kwa wenyewe kuona umuhimu wa kulipa kodi. Nimefurahi kwamba kuna jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Waliopo hapa watakuwa ni mabalozi wazuri wa kwenda kuwafikishia salamu hizi wale wenzetu wengine ambao hawakupata nafasi ya kushiriki katika ufunguzi huu. Wanakaribishwa kuja kupata elimu, elimu ya mlipa kodi. Kama una changamoto, ndio wakati wake. Wiki nzima hii itatumika kutoa elimu, kuseminishana na majadiliano mbalimbali, ili mwisho wa siku tuweze kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo machache, sasa nitamke rasmi kwamba wiki ya shukurani kwa ajili ya mlipa kodi tumeifungua, na asanteni sana kwa kunisikiliza.